Kele kele ah ah sama ekele kele ah ekele kele ah ah ekele kele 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 ekele kele. Vigelegele kwa Yesu. Wahubiri karibuni, wahubiri karibuni. Twende tumuinue, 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 mwinue, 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 tumuinue, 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 tumuinue. Hey! Tumuinue, mwinue, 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 mwinue. Vigelegele kwa Yesu.
Kumbe kazi ya Mungu ni uchanganye na imani.
So the work of God you ought to mix with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Uende uendako, lakini uondoe wasiwasi.
Go wherever you're going, but do away with anxiety.
Uwe na amani kwamba huko niendako aliyenituma ni Mungu, na yeye ndiye aliyenipa mke na watoto, na yeye anasema mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
Have peace that where I'm going, whoever sent me is God, and is the one who has given me a family. And he says, one who can't keep his home is more evil.
Basi haya, muombe yeye Bwana uliyesema asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni mubaya hata kuliko mtu asiyeamini.
That is it. Now pray unto him, Lord, who said, one who can't keep his home is evil more than that who doesn't believe.
Nifanyie mlango wa mahitaji ya nyumbani mwangu, ya watoto wangu, ya mke wangu.
Make a way for me and the needs for my family, for my children and my wife.
Amen.
Amen.
Uondoke ukiamini Mungu huyo ninayemtumikia atafanya njia.
You live believing that God that I serve will make a way.
Usingoje uone njia ndio sasa una amani.
Don't wait for the way and have peace.
Ndio anasema tuseme nini basi?
That's what it says. What should we say then?
Ikiwa mataifa waliifikia haki
If the Gentiles attain righteousness
kwa njia zao za kuabudu, kwa njia zao za kutoa kafara, kwa njia zao za kuabudu miungu yao, tena wakaona matokeo wow.
in their ways of worship, in their ways of giving sacrifice, and their ways of worshiping their gods, again they saw the results. Okay.
Na si kwamba wanaifuata sheria ya Mungu, maana hawakufanya zile njia zao na kusita kama wewe unavyosita.
And they were not following the law of God because they never hesitated like you are doing hesitate today.
Ijapo hata wamtolea Mungu kweli, lakini watoa kama wapoteza, huku una maswali vyaenda wapi, huo una maswali sijui zinaenda wapi.
Though you are giving to God fully, but you are feeling like you are losing, questioning where does it go? You question where does it go?
Utendi kwa imani kwamba nafanya Mungu kwa Mungu.
You don't do by faith that I'm doing to God.
Yeye anapotoa ng'ombe kaburini, hata anaichinja, ana imani koma zake na babu wamekula na wameridhika,
Whenever he gives a cow to the grave, he believes the ancestors have eaten and satisfied, and the poverty will go away
na umasikini utaondoka. Na kweli anaona mwangaza huu.
until he see the light come.
Maana hafanyi hivyo kwa kusita,
Because he doesn't do with hesitation.
wanafanya hivyo kwa imani, wakiwa na hakika
They do that way by faith, being certain,
na rehema za Mungu kweli zinawajia huu,
until the mercies of God descend unto them.
maana hawajui wafanyalo.
Because they don't know what they're doing.
Na wewe uijuae sheria ya Mungu inasema toa zaka na sadaka, ujenge makanisa, lakini wafanya hivyo huku na maswali.
And you who know the law of God, giving tithe and alms, construct churches, but you do that with queries.
Wafanya hivyo lakini uchanganye na imani,
You are doing that not mixing with faith.
utapata kitu.
Nothing will come unto you.
Waifuata kweli sheria ya Mungu ambayo ndio iliwekwa ya kubariki, lakini huifuati kwa imani,
You are truly following the law of God that was set to bless, but you don't follow by faith.
hutaona kitu.
Nothing will come unto you.
Mwisho unachoka.
Later on you'll be tired and say, this is a lie.
Ni uongo. Amen.
Amen.
Ndio anasema sisi nasi tulihubiriwa kama hao, lakini neno lile lilotufaa sisi halikuwafaa hao, halikumfaa dada yule na ndugu yule, maana walisikia kweli, lakini hawakuchanganya na imani.
That's why he says, we were preached to like them. But the word that benefited us never benefited them. It didn't benefit that brother or that sister. Because they heard it truly, but they never mixed up with faith.
Awapokeaye ninyi